Yeah man, yeah man. It's a Furahi day. Another Friday tena tumekutana kwenye The Package kupitia Lokoma Radio pamoja na Lokoma TV. Asanteni sana kwa watu wote ambao mnaendelea kucheck kupitia kwenye akaunti yetu ya YouTube. And don't forget to subscribe for our YouTube channel, right?
Yeah, sure. Usisahau hapo kusubscribe na kulike, lakini pia usisahau kubonyeza hapo kadude ka kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Yaani The Package ikisharuka hewani, basi nawe unakuwa wa kwanza kupata taarifa.
Yeah, that's right. Girl, what's up? How is Furahi day?
It's cool. Furahi day ni nzuri kama ilivyo Furahi day. So we happy.
Ulishai kupata rafiki mlevi na akakukera wakati mkitoka batani? Yaani akiwa kwenye mudi nzuri, akiwa hivyo na afya yake njema, yuko poa. Akishapata mambo yake, shughuli inakuwa ni balaa tupu.
Sijawahi ku experience kwa sababu na marafiki walevi, lakini sijawahi kuwa nao karibu wakiwa wamelewa.
Kweli?
Sure.
Haijai kutokea.
Haijawahi kutokea. Mimi niko nao karibu, yani yeye kashawaka afu niko hapo pembeni.
Yeah.
No.
Nimeshakutana na rafiki yangu huyo, yani yeye akishapata mambo yake ni anapoteza simu. Huwezi kumwona wiki. Sijashapoteza hii simu, sijui itakuwa ni ya 50 na ngapi.
Ila wewe ukishalewa unakuwaje?
Ilikuwaga zamani.
Ulikuwa unafanyaje?
Yeah. Yeah, you know that. Bana,
Kitu gani ulikifanya ulilewa afu ile? Yaani ukisahau mpaka leo.
Hapana, ilikuwaga zamani. Anyways, this Friday, usilewe huku unaendesha gari, right?
Yeah. Yeah, sure. Bado tunawapenda, bado tunahitaji kuwaona hapa kwenye The Package mkiwa pamoja na sisi kuanzia kwenye tano kali mpaka kwenye exclusive interviews.
Yeah.
So, ukiwa una drive, don't drink too much.
That's right. Leo tuanze zetu kwenye zile tano kali ambazo tumeziandaa leo hapa ndani, na hii ni moja kati ya story ambayo kiukweli kabisa ni story mbaya ya msanii kutoka Nigeria ambaye alifariki na kifo chake kina utata, anaitwa Mohbad. Wamefukua kaburi na wamekuta mwili wake una damu bado mbichi. Utata kwenye hicho kifo cha huyu msanii mkubwa sana kutoka huko Nigeria. Tutakuwa nayo hapa ndani kwenye The Package. Baadaye pia utasikia story kuhusiana na Rihanna. Ameongeza mtoto mwingine, lakini hii mimba ya Rihanna mbona kama ameificha? Ni nini shida?
Hii ya mara ya pili.
Hii ya mara ya pili.
Sasa katika ameificha maybe ya mara ya kwanza labda ndo first, unajua first pregnant, eh?
Yeah.
Kwa anakuwa very, sisemi kwamba right now hayupo proud, lakini kwamba unakuwa na kiherehere, unajua eh?
Yeah.
Mimba ya kwanza anakuwa na kiherehere, maybe that.
That's right. Yeah. Girl, what's up? Uko na nini hapo?
Okay, na kwenye tano kali hapa kwenye upande wangu tuko na Wellu Sengo. You all know Wellu Sengo, yule mwigizaji, lakini pia alishawahi kuwa mzazi mwenza wa huyu Nyerere, Steve Nyerere.
Okay.
So Wellu Sengo bwana ameanza gym, lakini gym yake imekuwa na utata. Utata gani utakuja kusikia hapa. Lakini pia tutakuwa na story kubwa kabisa kuhusiana na Nai Official. Leo ni birthday ya Nai Official, happy birthday to her.
Yeah.
Lakini pia kwenye birthday yake kumezuka vitu vingi sana. You know Nai ni mtu wa kujitoa sana, lakini sio wewe kwa upande wake watu wanajitoa kama yeye ambavyo anafanya.
Yeah.
So hiyo story pia tutakuja kuizungumzia hapa.
That's right. Ngoja tuanze na hii story kutoka kule Nigeria. Ni story kidogo ambayo ina utata. Fahamu ya kwamba mwili wa msanii kutoka Nigeria Mohbad umefukuliwa huku raia wa nchi hiyo wakitaka uchunguzi wa mwili wake ufanyike kutokana na chanzo cha kifo chake kinadaiwa ameshambuliwa na kuwekewa sumu kabla ya mauti kumfika. Ukipita kwenye Instagram utakutana na hii video clip ambayo sasa hivi iko kwenye trend ikionyesha kaburi limefukuliwa na mwili huo ambao umefukuliwa baada ya suala hili kuzidi kuwa kubwa na kuibua maandamano maeneo mbalimbali Nigeria na kudai haki juu ya kifo cha Mohbad, na watu hawakupendezwa na kitendo cha kuzikwa mapema kabla ya kufanyiwa uchunguzi. Mohbad alifariki Septemba 12 kwa sababu haikutajwa kuwa ni msongo wa mawazo na alizikwa siku iliyofuata Septemba 13. Lakini kifo hiki kinaonekana kama kilikuwa ni kifo cha utata. Kwa hiyo ilibidi apelekwe hospitali ili kusudi madaktari wafanyie uchunguzi ule mwili kwamba amefariki na nini, kwa sababu ilikuwa ni ghafla sana.
Okay. Lakini kuhusiana na kuzikwa mapema, watu kwa nini wana complain kwa nini amezikwa mapema?
Hey.
Wakati kuzikwa mapema ni makubaliano baina ya familia na mtu. What if huyo mtu alikuwa ni Muslim? Ninajua Muslim hawakai na mwili muda mrefu, wanamzika.
Yes. Okay.
Kwa nini wa complain kwamba kwa nini amezikwa mapema? Hiyo ni ndugu wamekubaliana, you know.
No. Na of course ni ndugu, lakini pia ukishakuwa ni public figure na lazima watu watajua kwamba huyu mtu kifo chake ni nini, umeelewa, kimesababishwa na nini, ili kusudi uchunguzi ufanyike. Let's say kwa ile issue ya AKA kifo chake ile ya kupiga, lazima ufanye uchunguzi nini ambacho kimesababisha, chanzo cha mtu hawezi kufa,
Yeah, kweli. Lakini kwenye issue ya AKA mama yake ndo alikuwa kipaumbele wa kutaka huo uchunguzi, that's why.
uchunguzi uweze kufanyika. Lakini sasa huyu tayari yuko kwenye macho ya watu, watu ndio ni yes, ile vibe, kwa sababu tayari iko na fans, alikuwa tayari na mashabiki, kwa hiyo lazima watu waanze kufuatilia ni nini chanzo, na akishajua kama amelishwa sumu, amelishwa na nani, umeelewa, na kwa nini huyo mtu alifanya hivyo, ili kusudi hatua stahiki zichukuliwe.
Kwa watu ndo lazima wao wanadai. Na Kwa hiyo wamefukua kaburi kwa nia ya kutaka kufanya uchunguzi.
Yes, na walivyofukua kaburi wakakutana na ile damu bado ni mbichi.
Kwa sababu wamezikwa mapema, au watu wanataka kumaanisha nini?
Sijui sasa, I don't know. So wa Nigeria ndo wamewaka huko ndani kuhusiana na kifo cha taarifa cha huyu msanii anayejulikana kama Mohbad kutoka huko Nigeria.
Okay, hapa sisi tuko na Nai Official. Today ni birthday ya Nai. Happy birthday to her once again. Lakini pia kwenye happy birthday Nai Official, mpambanaji mmoja hivi ana duka lake afu anajituma sana from kuwa video vixen mpaka kumiliki duka lako.
Yeah, happy birthday.
It's a good na ni achievement kubwa sana kwake.
Yeah.
That's good. Lakini sasa shida inakuja hapa kwamba Nai, ni msichana ambaye anajitolea sana when it comes to others, wasanii wenzake. Yani sio suala la birthday tu, lakini hata when it comes to mtu ana sehemu yake ya chakula lazima aende pale, waga anaenda Shishi Food sana, yeah.
Yeah, sure.
Kwa hiyo sasa yeye birthday yake imekuwa ni ya watu wachache kama hapa unavyotazama sasa hivi. Ni watu wachache sana, yani yeye, Johnny Johea, rafiki zake wachache ambao pia sio maarufu. Well, yeye hadi kwenye party ya Rayvanny ambayo iliandaliwa na baby mama wake Fahyvanny, yeye alienda. Why Fahyvanny hakutaka kujitokeza au watu wengine ambao wanajitoleaga sana kwao? Wasanii wanakuwa, watu wengine wanakuwa hawana ule
Okay. Kwa kumbe hapo kuna kama kitu cha ubaguzi.
Yani kwa nini sio Nai ameandaa party yake na alikuwa anaanza kuadvertise since wiki iliyopita, like my birthday, my birthday, my birthday month na nini na nini, lakini nadhani hata yeye alichokuwa anakitegemea sio kama alichokiona.
Kwa yeye za kwake, za wenzake huwa anahudhuria.
Anatoka sana, yani sana, part nyingi
Lakini tabia za wasanii si unazielewa jamani.
ndio hivyo, you have to change guys. Yani when it comes mtu anajitolea kwa wewe, inabidi u appreciate na wewe u play back, unajua kama yeye alivyo participate kwako na wewe inabidi u participate as well.
Yeah.
Yeah, lakini pia kwenye suala la fashion na birthday ya Nai amefanya vizuri sana, amevaa kagauni kake kazuri, mtu aliyomshonia akamshonia vizuri kama hapo unavyoona picha zake.
Yeah.
Yani birthday yake imekuwa poa. By the way, Nai ni msichana mrembo, so ame look good katika gauni yake ya birthday na amependeza sana. Though kuna hako ka gauni ambacho hapo kanaonekana sasa hivi alikuwa anafanyia part, anacheza katika hiyo apartment ambayo wameikodi kwa ajili ya birthday yake.
Yeah.
I think kama kamemfanya asiwe comfortable.
Ni nini shida?
Yani kale kagauni akiinama, yani akiinama nahisi kifua chake chote kipo nje. Yani gauni nguo inashikilia, yani sawa kuna hizi gauni ambazo hazina mkanda.
Yeah.
Lakini kwa nini ufanye uwe uncomfortable? Ile gauni haiwezi kuinama kwa sababu yani kamefunika hapa tu, kifua huku kote kipo wazi, so that akiinama ni kwamba kifua chake chote kitakuwa nje.
Hivi ni yule ni ana asili ya mambo ya wanamitindo ama ni hiyo Video Vixen?
Video Vixen hajawahi kujitambulisha kama mwanamitindo, lakini anafanania kwa sababu ni mtu ambaye anavaa vizuri sana, ya ana muonekano mzuri, ya kwa sababu she's beautiful na anavaa vizuri sana na ana duka lake la nguo, modo ni yeye mwenyewe.
Anaonekana, ana muonekano huo. Yeah, she's beautiful by the That's right.
So it's good thing. Lakini jamani, hiyo nguo angetafuta tu. Mimi I'm sure kuna muda alikuwa anataka kuinama lakini anashindwa because she is not even comfortable with that dress.
That's one. Okay. Ya pili ni kutoka kwa Rihanna. Riri, baby girl, Riri. Rihanna, sijui hivi sijai kusikia ile ya nani, unajua kila mjanja ana mjanja mwenzie.
Kiukweli Rihanna kwa ASAP Rocky amekuwa ni mjanja mwenzie. Remind you, Rihanna alishaikuwa na mahusiano na watu kama kina Chris Brown, lakini haikuwaga imetia tiki. Nazungumzia ujauzito. And this time Rihanna ameongeza tena mtoto mwingine na huyo huyo ASAP Rocky. You know,
Don't you think that kuna muda ni wakati wa Mungu? You know, kuna muda ni wakati wa Mungu. Inawezekana wakati yuko na huyu nani, huyu Chris Brown, alikuwa anatamani basi angekuwa hata na mtoto.
Chris. Alikuwa not only Chris Brown, kulikuwa na jamaa moja tajiri moja hivi ana asili kama ya Kiarabu. Is a rich man. Yani ilikuwa ni is a rich man. Yani anakona doya hatari.
Sasa wewe unadhani Rihanna ange, yeah, unadhani?
Haikutiki. Imekuja kutiki kwa jamaa ASAP Rocky, imagine.
Yeah, sure, ni muda sahihi umefika. Unadhani Rihanna angeshindwa kumzalia huyo tajiri? Ushasema tajiri, afu asimpatie mtoto. So, wakati, sometimes wakati.
Alright, Rihanna ameongeza mtoto wa pili, lakini hii mimba ya pili imeonekana kujificha sana na imekwenda haraka kwa sababu hata huyu mwingine inaonekana kama hajaenda muda mrefu, sidhani kama alitimiza mwaka mmoja, alafu akaongeza tena mwingine huyu hapa.
Afu by the way, mimi nadhani hiyo kama imekuwa fashion kwa wasanii sana sasa hivi, sio huko tu mambele, hata hapa Bongo.
Uzazi ukikubali unaongeza tu double double hapo.
Yeah, na hii mara nyingi inafanyika kwa wasichana, kwa wasanii ambao wamevuta kamba.
Wamechelewa.
Yeah. Yaani wale ambao umri umeenda, anapiga anapiga tena. Kasolo Lulu tu nadhani sijui imekuwaje.
Mimi niliona kwa Vanessa Mdee alivyopata tu boom,
Yeah. Akapata tena.
kaka tena kisema boom mwingine tena.
Hata hivi tu juzi juzi, hivi tu juzi juzi huyu rafiki yake Nandy pia ameonyesha hivyo, Pilikiti, anajulikana kama Pilikitimtim.
Ah, shit, ameongeza tena mwingine.
Ana mimba. Like ana mtoto, yeah.
Yule mchaga. We.
Ana mtoto and then ana mimba nyingine.
Okay, congratulations to Riri, Rihanna. Sijui kama unatujua sisi huko ndugu zako wa Tanzania. We love you by the way. Mimi ni mshabiki yake namba moja. Nasikilizaga ngoma zake pamoja na huyo ASAP Rocky. So she's big, she's a star, she's a superstar. So big shout out to Rihanna. All right. Nyingine kali.
Nyingine kali bwana kwenye zile tano zetu kali ni kuhusiana na Wellu Sengo. Bwana, watu siku hizi lifestyle ya kwenda gym imekuwa kubwa sana. Na hii nadhani ni Kajala ndo amekuwa na inspire wasanii wengi sana. Unajua Kajala ndo ameonekana kufocus na kwenda gym na kufanya mazoezi. Yaani hafanyi for showing off, yeye anafanya kwa sababu anapenda, kwa sababu angekuwa anataka kufanya showing off mpaka sasa hivi tusingemuona na yupo anaendelea kufanya mazoezi. So baada ya Kajala kuwa inspire watu wengine, wasanii wengine, wana Wellu Sengo na yeye alivyoona mwili unamzidia, akaamua aende zake gym.
Yeah.
Lakini
Yule mpaka ameongezeka sana.
sana, yani amekuwa bonge mpaka kawa bonge tena.
Au ni
Mimi na wewe hatujui. By the way, sometimes itakuridhika, ukute tu ameridhika akaanza kuwa mnene.
but she's
Sasa Wellu ameenda gym, hajashauriwa na mtu. Hajaambiwa kwamba wewe nenda gym kwa sababu mwili umeongezeka maybe. Kwa sababu mpaka ame drive gari lake afike pale ni kwamba amependa mwenyewe kwenda.
absolutely.
Shida inakuja kwamba ukishafika gym na umejitoa mwenyewe kwa moyo wako kwamba nifanye mazoezi hapa, una haja ya kufanya drama. Sasa yeye kapeleka maigizo hadi kwenye gym, like kama video hapo unayoiona.
Kwenye gym. So this is yani
Yeah, so yani anaambiwa ufanye mazoezi, you know, hata Kajala huwaga anafanya mazoezi, anapiga that thing, I don't know what does it called, ili dude ili wanapiga hivi.
what? You okay.
Yeah, watu wanaenda gym mnaelewa, ili dude ili linakaa hivi mnapiga ngumi.
Watu wanaoenda gym wanaelewa.
Hata Kajala naonaga anafanyaga hivyo, anapiga piga ngumi. Yeye anaambiwa piga, eti naumia, siwezi. Sasa kwa nini umeenda gym kama kweli unajua kuna maumivu baada ya? So it's such kind of drama. Nadhani wewe unaionaje hiyo? Yaani siwezi, analia kabisa, afu comment sasa, ukisoma comment ndio unajua Tanzania.
Yeah.
Yaani mtu bonge na kudeka haviendani kabisa. Yaani alienda gym kubembelezwa jamani.
All right. So hiyo moja ya mwisho tuipige hapa ndani.
Ngoja kwanza Roy, kwa nini hujataka kumzungumzia Wellu?
Yeah. No, mimi naonaga tu ni namuonaga kwenye TV and simjui ile kwa hii video.
Kwa hiyo video uliyoiona sasa hivi kwamba yeye ameenda gym and then
I think labda alikuwa anataka kutengeneza tu ili kusudi watu wamzungumzie.
basi sawa, amefanikiwa.
Hey, maki mtu unaweza ukatengeneza drama ili watu wakuzungumzie.
Amefanikiwa na tumemzungumzia the package, tumeileta package.
Yeah, that's right.
Okay.
Nandy anafanya event kwa ajili ya kuwashukuru watu wa Tabata Night Care. Anafanya event, anasema Nandy juzi jana aliongea na waandishi wa habari. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Nandy ameeleza namna ambavyo Tabata ilivyomlea na kumkuza na hana budi kurudisha heshima kwa wakazi wa Tabata. Tabata Bata, maana Sinza siku hizi Sinza ndio imekuwa imehamia Tabata. Viwanja kama vyote
By the way, afu wasanii wengi wametokea Tabata seems like, eh?
sana. Ambapo mwisho mwezi huu anatarajia kufanya show kubwa Tabata Hotel kwa Chief Kiumbe akiwa na Dada's Night. Hivi Chief Kiumbe yupo? Eh?
Ndo kama ulivyomsikia hapo kwamba yupo na ndo maana anataka kaende kufanya part hapo.
So Nandy nafikiri kwa watu ambao Tabata ndo vibe la Dar es Salaam siku hizi limehamia Tabata na Kigamboni, by the way. Hatuwezi acha hiyo.
Yeah.
Yeah? Na maeneo mengine naona night clubs, bar nyingi ziko kule.
Yeah, Sinza, Kigamboni, Tabata, Kinondoni.
You know that. That's right. So hizo ni tano kale ambazo leo tumezisikia hapa ndani kwenye The Package. Igwe, how about series?
Igwe. By the way, kuhusiana na Wimbi series mimi siwezi kusahau kuacha kuwakumbusha kwamba Wimbi series inazidi kuwa moto. Huko leo Mzee Rando anaenda kukamilisha jambo lake pamoja na Irene, Mama Suzy. So Wimbi jamani inazidi kuwa nzuri. Don't forget to watch it. Kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4 kamili usiku, na marudio mengine ni kila siku za wiki hapo Jumatatu mpaka Ijumaa saa 10 jioni.
Yeah.
Marudio mengine kabisa ya siku ya utulivu ni Jumapili kuanzia saa 5 kamili usiku mpaka usiku sana. Unaangalia tu Wimbi ile ya wiki nzima, una enjoy. So don't forget to watch Wimbi, to excuse me, to watch Wimbi.
Yeah.
Okay, lakini pia usisahau kusubscribe na kulike kwenye akaunti yetu hapa as Lokoma TV, na usiache kutufuatilia katika Instagram account yetu as Lokoma TV. Here I am, Teresia Patrick, Batoso Kakomi Teddy, lakini pia nilikuwa na
Aloe.
Lois Sazia. Mapembe what? Mapembe nini?
Ngoja kwanza. Series. Let me ask you this question.
Okay.
All right? Hii tunafunga nayo. Do you have a boyfriend? Au ulishawahi? Ama mme break up na nini?
Uliza tu swali.
No, I'm just asking you the question bwana. Jibu. Au hutaki kujibu. Anyway, ulishaikuwa karibu na mtu ambaye unamheshimu and then ikatokea tumbo linakuuma and then ukalabo, let's say ukajamba.
It happens.
Alichukua alifanya reaction gani kwenye uso wake?
Actually, mtu ninayemheshimu sijawahi.
Yeah. No,
Mimi kwangu mimi, lakini mtu ninayemheshimu alishawahi.
alifanya nini?
Si ndio hivyo?
Ilikuwaje?
Inabidi ufanye kama hujasikia. Si ushasema unamheshimu. Sasa unafikiri ukijifanya umesikia atakuangaliaje? Niambie, eh? Wewe ulifanyaje?
Sitaki kuongea ili
Hebu msema bwana. Umesema hii tunafunga nayo. Umesema hii tunafunga nayo. Hiyo ilikuwa ni jana Loi.
akaniuliza ni nani huyo?
Ukamwambiaje? Ukamwambiaje?
Ilibidi ni uchune.
Amkuwa bwana, wewe mlikuwa wengi, hamkuwa wawili.
Ni mimi na yeye sasa.
Sasa anauliza nani huyo kwa nini? Till next time. Bye bye.
Bye bye. Have a nice weekend.